Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya jambo linalomdhuru mwanadamu ni kijicho, kwani hakika kijicho kipo na kinadhuru kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika bahati mbaya tulionayo sisi ni pale tunapozichukua neema zetu tukawaonyesha watu bila kuogopa na kujali kwamba tunaweza tukapata kijicho. Kuna baadhi ya watu wanaposafiri dunia nzima inajua wao wamesafiri, wanapozaa dunia nzima itajua wamezaa, anapokula anajulikana yuko hoteli fulani. Kila kitu cha maisha yake kiko kwenye maprofile na mastatus. Haya ni makosa na unajitafutia madhara. Katika hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaamuruni an astariqiya min alaini, alikuwa akiniamrisha mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nijifanyie ruqya kwa ajili ya kujilinda na kijicho. Ndugu zangu katika imani, kijicho ni kitu kipo na kinataka ulinzi wa jambo hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akimwamrisha mke wake Bi Aisha mara kwa mara ajifanyie ruqya, ajisomee dua, ajisomee Qur'ani kwa ajili ya kutaka hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi na wewe tusiache kufanya jambo hili mara kwa mara. Muislamu, fanya adhkari, soma Qur'ani, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi na kijicho, kwani kijicho ni kitu kimoja kibaya sana. Na muombe Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na kijicho, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kusoma Qur'ani na wenye kusoma nyiradi mbalimbali ziwe ni hifadhi kwa ajili ya kijicho. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.